Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uamuzi huu wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu asilimia kubwa hapa ya wabunge mnaishi Dodoma na mimi ni mbunge wenu kwa namna moja ama nyingine, nitaka tu nitoe ufafanuzi katika baadhi ya mambo ambayo mmekuwa mkutana nayo huko mtaani. Moja wapo ilikuwa ni katika zile barabara ambazo zinaletea tabu kidogo. Sasa katika ujio huu wa makao makuu hapa Dodoma, tayari hata wahisani wenyewe wameanza kuona namna ya kuboresha mji wetu. Tumepata fedha za ziada na hivi sasa kuanzia mwezi wa 7 barabara nyingi sana za kwetu zitakuwa zina lami hapa, na tuna mradi mkubwa wa storm water drainage katika eneo la Ilazo ambao limekuwa kikwazo kubwa sana kwa watu kufika kwa urahisi. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na azma hii ya serikali, Dodoma sasa inakwenda kujengwa soko kubwa la kisasa ambalo litakuwa ni kubwa na lenye ubora kuliko mengi sana Afrika Mashariki na Kati. Lakini vile vile tunakwenda kujenga stendi kubwa ya kisasa ambayo itakuwa ina maegesho zaidi ya magari 600 kwa wakati mmoja. Lakini vile vile inakwenda kujengwa uwanja mkubwa wa kimataifa wa mpira wa miguu ambao utatoa fursa nyingi hapa katika jimbo letu la Dodoma mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, haya yote yanatokana na kazi kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais ya kuhamishia Dodoma kama sehemu ya makao makuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima, naomba sasa baada ya kuyasema hayo kama maneno ya utangulizi, nijibu hoja ambazo zimewasilishwa na waheshimiwa wabunge waliokuwa wakichangia katika bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la kwanza kubwa lilojitokeza hapa ni kuhusiana na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, ambapo waheshimiwa wabunge wamechangia kwa kuiomba serikali kuhakikisha kwamba elimu ya kutosha inatolewa kwa ajili ya wafanyakazi na waajiri na kuhakikisha kwamba sheria hii inazingatiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi umeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2008 ambao lengo lake ni kuhakikisha kwamba wale wafanyakazi wote wanaopata matatizo yanayotokana na kazi zao waweze kufidiwa na mfuko huu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hii ilipita hapa bungeni na ndani ya sheria imetaka waajiri wote nchini wajisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, ili mfanyakazi yoyote anayepata matatizo akiwa kazini, mwajiri tumwachie kazi yake ya kimsingi ya shughuli anayoifanya na kazi ya kumhudumia mfanyakazi aliyeumia ifanywe na mfuko. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hii ilitungwa hapa na kuwataka waajiri wote wajisajili, na kabla ya kuanza kufuatilia waajiri wangapi wamejisajili, Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko ulifanya kazi ya kutoa elimu ya kutosha kabla ya kuanza utekelezaji wake. Ilitolewa elimu ya kutosha kwenda katika kanda mbalimbali kuelimisha waajiri juu ya umuhimu wa huu mfuko, na baadaye Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa Nchi alitoa maelekezo kwamba sasa ufanyike utaratibu wa kuhakikisha kwamba waajiri wote wanasajiliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi hiyo imefanyika na hata baada ya kikao cha juzi cha Baraza la Uwezeshaji cha Baraza la Biashara Taifa ambao ilikuwa chini ya mwenyekiti wa Mheshimiwa Rais, maelekezo yalitoka kwamba zile kero ndogo ndogo ambazo zinawakabili waajiri, serikali tukae nao na tuweze kutafuta namna nzuri ya kufanya. Na Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba tayari sisi katika ofisi ya Waziri Mkuu maelekezo yetu tushafanyia kazi na elimu inaendelea katika baadhi ya kanda wakutana na waajiri ili kuambia umuhimu wa mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi ambao ni mkombozi kwa wafanyakazi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja nyingine iliyojitokeza katika michango ya wabunge ni kuhusu kwamba tuhakikishe wafanyakazi wetu wengi wanaofanya kazi katika maeneo mbalimbali ya viwanda na maeneo mengine wawe wanapatiwa vifaa kinga kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama wizara kupitia Wakala wa Afya na Usalama Pahala pa Kazi OSHA tumekuwa tukifanya kaguzi mbalimbali kuhakikisha ya kwamba wafanyakazi wote wanapatiwa vifaa kinga ili tusaidie pia kuwakinga na madhara mbalimbali ambayo yanatokana na kazi, na mwisho wa siku kumfanya mfanyakazi wa Kitanzania afanye kazi katika mazingira ambayo ni rafiki na tukalinda na afya yake pia. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi hii inafanyika na niwashukuru sana kuwapongeza OSHA kwa kufanya kazi hii kwa weledi mkubwa, na naamini kabisa kwamba tutaendelea kufanya kazi hii ya ukaguzi ili kulinda nguvu kazi ya taifa hili isipate madhara au na magonjwa kutokana na kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, ilizungumzwa pia hoja na waheshimiwa wabunge hapa ya kuitaka serikali kuboresha kilimo ili kuongeza ajira kwa vijana na vile vile kuwapatia mikopo washiriki katika shughuli za kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama wizara tuliona kwamba ni kweli ukisoma katika tafiti ya Integrated Labor Force Survey ya mwaka 2014 inazungumza kuhusu idadi kubwa ya vijana wanaoshiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muda mrefu sana shughuli ya kilimo haikuwa inapewa kipaumbele sana kwa miaka ya nyuma. Sisi tukaona kama serikali kwamba moja kati ya eneo ambalo linaweza likaajiri vijana wengi kwa wakati mmoja ni katika eneo la kilimo, hasa kilimo biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, tulianza kwanza kwa kujaribu kubadilisha mitizamo ya vijana, kwa maana mindset, juu ya swala zima la kilimo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu asilimia kubwa walikuwa wanachukulia kilimo kama ni shughuli ya kufanya baada ya kukosa shughuli nyingi sana, kama ni last resort. Kwa sisi kama wizara tukaitafsiri tukasema kwamba kwa mujibu wa sera yetu ya ajira, sera ya ajira inasema ajira ni shughuli yoyote halali inayompatia mtu kipato, ikiwemo kilimo. Kwa hiyo tukaanza kuhamasisha vijana kushiriki katika kilimo, na Mheshimiwa Naibu Spika, hii tunaifanya pamoja na Wizara ya Kilimo, tukiwa tuna mpango mkakati wa kitaifa wa kuwahusisha vijana katika kilimo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tunao vijana wa kwanza wa mfano ambao tumekuwa tukiwatumia, ambao ni vijana waliotoka Chuo Kikuu cha Sokoine wanaoitwa Sugeko. Ni vijana waligraduate Chuo Kikuu cha Sokoine, wakaziweka digrii zao pembeni kwa kile walichokisomea, wakakaa sawa sawa katika kilimo. Leo hivi ninavyozungumza, wale vijana, Mheshimiwa Naibu Spika, wanatoa mafunzo kwa vijana wenzao, lakini vile vile kilimo hichi sasa kimewafanya wasifikirie ajira nyingine, na hivi ninavyozungumza wameingia kwenye mipango mikubwa ya kidunia, ikiwemo katika mpango wa Bill and Melinda Gates ambao kwa nchi za Afrika ni Tanzania tu na Nigeria ndio tumepata nafasi hiyo. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu katika mpango wa kukuza ujuzi wa miaka 5 wenye lengo la kuwafikia vijana takriban milioni 4.4, moja ya programu tulionayo ni programu ya kitalu shamba. Katika mwaka ujao wa fedha tumeshaiagiza mamlaka za mikoa waombe kupitia ofisi ya Waziri Mkuu maombi ya vitalu shamba. Tutawafundisha vijana wa Kitanzania kutengeneza vitalu shamba na tutatoa vitalu shamba ili wafanye kilimo biashara cha kisasa. Lengo ni kuhakikisha kama vijana wengi zaidi wanafanya shughuli ya kilimo. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia mifuko ya hifadhi ya jamii, pale Morogoro tuna shamba la Mkulazi la miwa kwenye kiwanda cha sukari. Asilimia kubwa ya tuliowachukua kushiriki katika uchumi ule ni vijana ambao ndo outgrowers, na pale kuna ekari 63,000. Vijana wa Morogoro, vijana wa maeneo ya karibu watapata fursa kushiriki katika uchumi huu wa viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, ilijitokeza hoja nyingine hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, ya kwamba serikali ihakikishe ajira hizi katika miradi hii mikubwa kama ya bomba la mafuta, mradi wa reli huu mkubwa, ihakikishe kwamba inawagusa na kuwanufaisha Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu tuliliona jambo hili. Tulichokifanya awali ni kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanakaa na kuona ni nafasi gani na ujuzi gani unaohitajika. Tumeshafanya coordination ndani, na hivi sasa tunavyozungumza wakala wetu wa huduma za ajira anafanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi hasa vijana wanapata fursa kushiriki katika uchumi huu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano katika hili bomba tu la mafuta, maombi yaliyokuja mpaka hivi sasa ya vijana ni takriban 23,650, ambako uhakiki unaendelea ili kuwa link na zile fursa. Lengo letu vijana wengi zaidi wapate nafasi za ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, ilijitokeza hoja moja hapa ya kwamba mfuko wa maendeleo ya vijana unatoa mikopo kwa ubaguzi ya itikadi ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niliweke hili sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko wa maendeleo wa vijana YDF upo kwa mujibu wa sheria na una mwongozo wa nani anatakiwa kupewa mkopo akikidhi masharti gani. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya masharti mle ndani, hakuna sharti linalosema uambatanishe na kadi yako ya chama cha siasa. Hakuna. Sharti ni kwamba lazima kila halmashauri iunde SACCOS ya vijana. Ile SACCOS ya vijana ndio itakopesha vikundi katika eneo husika. Kwa hiyo niondoe hofu kwamba waheshimiwa wabunge, mikopo hii ni kwa ajili ya vijana wote wa Kitanzania wanaokidhi masharti ya mwongozo ambao umewekwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ilijitokeza pia hoja ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA, ambao Mheshimiwa Spika, wabunge wali raise concern tu kwamba yale maeneo yao wanaotumia especially kule Dar es Salaam hawana vyumba vya kutosha na wafanya kazi katika mazingira magumu. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue tu fursa hii kutangaza bunge lake tukufu kwamba tumefanya mawasiliano na zile wizara ambazo zinatoka kule Dar es Salaam kuja Dodoma ambazo zimeacha ofisi wazi. Hivi sasa tume hii ina Iko katika hatua za mwisho za kupata majengo mengine ambayo yatawafanya wafanye kazi kwa uhuru na ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya mwisho. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya mwisho ilitolewa hoja hapa kuhusu nembo ya taifa, na ilisemwa kwamba nembo ile jinsi ilivyo haiakisi mazingira ya Tanzania, na kwamba mtu akiona anaweza akapata picha tofauti kwa sababu kuna mwanamke anaonekana pale ana kama nywele ambazo sio za Kitanzania kwa maana ya wigi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swala hili naomba niliweke wazi tu kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, nembo ya taifa imeanzishwa kwa mujibu wa National Emblems Act ambayo ni sura ya 10, na Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia si kweli kwamba haiakisi mazingira yetu. Nembo yetu inaonekana hapo juu. Mheshimiwa Naibu Spika, nembo hii ni moja kati ya alama za taifa, na Mheshimiwa Spika, ukiangalia hapo huyo anaonekana kama kavaa wigi, kile ni kilemba cha kuonyesha kwamba huyu ni mwanamke wa Kitanzania na ndio mazingira yetu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mlima Kilimanjaro ambao uko peke yake Tanzania, hakuna mlima mwingine wowote Afrika zaidi na duniani. Hiyo ni kielezo kingine pekee. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mawimbi pale kuonyesha bahari na mito na maziwa yetu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, pale chini ukiangalia wamekanyaga mikarafuu na mipamba kuonyesha kwamba haya ni mazao makuu ambayo tunafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo niwaondolee hofu Waheshimiwa wabunge kwamba si kweli nembo hii haiakisi mazingira ya taifa letu la Tanzania. Ukiona yenyewe inasema jinsi ilivyo. Wanasheria huwa wana lugha moja, wanasema res ipsa loquitur, kwamba mambo yanaongea yenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuyasema haya sasa naomba nitamke kwamba na mimi rasmi naunga hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.